Mwache, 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 mwache. Hataki kumbuguzi mtoto. Napoteza baraka. Kwa sababu utakuwa unakaa na watoto wako pamoja, sio kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka mkae pamoja, lakini kwa umoja. Umoja katika kila jambo, kwa pamoja. Hazina yetu ni moja, lakini hata ibada yetu ni moja, Mungu mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, kila kitu ni kimoja. Huko ameamuru baraka, huko ameamuru uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huko nimeamuru uzima. Mama anaanzisha na kuabudu, baba naye anaitikia na kuabudu, watoto nao wanaitikia na kuabudu. Wewe unaweza, baba anajibu unaweza, watoto wanajibu unaweza. Wanamwazimisha Mungu kama familia kwa pamoja. Wanaposema sasa tunaenda kuomba juu ya kazi ya mikono yetu kama familia, wanapaza sauti kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mama ameomba, watoto hawajaomba, baba hawajaomba, au wanakaa pamoja. Hamna tofauti na ule mfano niliokuambia. Wewe mwanandoa umeolewa, umeoa, lala nyumba chumba tofauti, nyumba moja lakini chumba tofauti, na umwambie Mungu sisi ni wanandoa, mbona hatupati watoto? Lakini kila siku kila mtu anatoka kwenye chumba chake. Mtamaliza miaka na miaka mpaka mtaingia kaburini hamna watoto. Hapo Mungu hahusiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlikaa pamoja lakini si kwa umoja. Ningenihitaji watoto, nishushe malaika, nishushe malaika wawe watoto. Lazima mfanye kwa pamoja. Kwa aina mengine ni vile vile. Sasa najua unasema moyoni mwako, sasa nafanyaje? Mwenzangu hataki umoja. Wewe uliojua ukweli, ombea hiyo familia. Hakuna kitu ambacho kwa Mungu hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama una mume jeuri, una mke jeuri, yuko Mungu anayeweza kuvunja vunja ule ujeuri na akakaa pamoja na wewe, mkaomba pamoja, mkafanya kila kitu kwa pamoja. Ni jeuri kwa sababu hujampeleka kwa Mungu. Kuna aliye jeuri kama Mfalme Nebukadneza. Alikuwa jeuri wa mali, jeuri wa mamlaka, lakini vijana walimpeleka mbele za Mungu. Mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akavunja ule ujeuri wake, akampeleka porini kwa aishi na wanyama, anakula majani kama mbuzi. Aliporudi ni heshima na adabu. Ndio mimi mume wangu jeuri, hujampeleka kwa Yesu. Kwa hii wiki ndo mahala pake. Mpeleke kwa Yesu. Nenda mbele za Mungu kwa hoja kwamba wewe umeamuru tukae pamoja kwa umoja kwenye familia yangu. Mungu, mimi niko tayari kukaa na mwenzangu pamoja kwa umoja, lakini mwenzangu hayuko tayari, ninamleta kwako, naomba Mungu mfinyange. Alafu angalia kama Mungu atamfinyanga. Atamfinyanga tu kwa sababu yeye hashindwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo umoja kuna vitu tutavikosa. Kuna vitu tunavikosa. Pasipo umoja kuna vitu tunavikosa ambavyo ni haki yako kabisa. Haki yako kwenye familia kuwa na amani ni haki yako. Haki yako kwenye familia kuwa na vyote ni haki yako. Lakini kuna vitu tunavikosa kwa sababu tumepoteza umoja. Na Mungu anapatikana palipo na umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Apatikane kwenye mafarakano. Anasema mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa unamuuliza Mungu anaivunjaje ndoa yake kwa mikono yake? Fuatilia lile andiko, unalikuta mahala pengine amesema mwanamke ni jeshi. Kwa nini mwanamke ni jeshi wakati ni mwanamke? Lifuatilie. Unakuta mahala pengine anasema mwanamke mwombaji. Yuko wapi mwanamke mwombaji?
Unagundua kumbe Mungu anaposema mwanamke anavunja familia yake, ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, maanake anaacha maombi. Yaani iko hivi, mimi na mama hapa na watoto, mimi ni mlinzi wa hii familia, mfalme kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kiroho huyu ndo mlinzi, sio mimi. Yaani mimi na watoto wake ni tunalala, huyu ndo mlinzi. Sasa huyu asipoomba, mimi na watoto tumepiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiroho mlinzi ni mwanamke. Mama moja alikuja kwenye ushauri, akalalamika sana juu ya familia yake, yeye na mume wake na jinsi wanavyoishi. Nikamwambia unaomba? Sema ninaomba. Unaombaje? Kama hivi nimemaliza kula, naweza nikakaa kitandani, namshukuru Mungu kwa kazi za leo, nalala. Naambia unamshukuru tu Mungu kwa kazi za leo, alivyonilinda na nini? Nikamwambia hapana. Niombeje sasa mchungaji? Nikamwambia soma hapa, soma na hapa, soma na hapa. Mwambie wewe ndo mlinzi wa ile nyumba. Kwa hiyo matatizo yanayomkuta mume wako, atakaye kulaumu Mungu hata mlaumu mume wako, atakulaumu wewe mama, kwa sababu umeachia geti wazi, adui ameingia. Matatizo yanayowakuta watoto wako, Mungu atakulaumu wewe mama, umeachia milango wazi, adui ameingia. Kwa nini? Nikamwambia wewe ndo mlinzi. Sasa leo usiombe kama ulivyokuwa unaomba. Nenda kaanze maombi ya kushukuru. Ukimaliza anza kumpeleka mmoja mmoja mbele za Mungu. Anza na mume wako, peleka mbele za Mungu. Muombee, muombee, muombee. Ukimaliza, una watoto wangapi? Wawili. Ambia utafuata na mtoto wako wa kwanza, mpeleke mbele za Mungu. Ukimaliza ombea wa pili, mpeleke mbele za Mungu. Ukimaliza ombea ile nyumba, alafu ingia kalale. Adui yoyote atakayekuja hapa Mungu atakuonyesha. Akaenda akafanya hivyo. Alipoenda kulala, azee nikaona wamekuja wamama wawili. Wanakuja wamekuja mpaka pale kitandani, wameniona nimelala hivi, wanazunguka hivi. Anasema wanaruka ruka hivi. Wanamzungukia kule alikolala mume wake. Anasema nikaona kwenye ndoto kule nimenyosha mkono, nimemdaka mmoja. Mmoja akakurupuka. Huyo mmoja nimeng'ang'ana mpaka nashtuka naona mkono wangu umeshikilia hivi. Nikamwambia kila siku ulikuwa unayaona haya? Anasema hamna. Kwa nini leo umeyaona? Kwa sababu uliwaombea ulinzi na ulisimama kama askari kulinda ile familia. Nani ataingia hapa achezee familia yangu? Ndio maana walipoingia, mume wako amelala, watoto wamelala, lakini Mungu akafungua macho yako, ukaona adui anavyoingia na ukamdaka. Mmoja amekurupuka, hata huyu uliyeshituka hatarudia tena, maana amekamatwa, hawezi kurudi tena. Anajua pale jamaa yuko macho pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini anaanza kuona hayo? Kwa sababu alisimama kwenye nafasi yake. Familia nyingi zinapigwa kwa sababu hawana umoja, lakini mbali ya umoja hakuna anayeomba juu ya hiyo familia. Mambo yakiharibika ni kulaumiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimwili baba ndo mlinzi wa familia, kiroho mama. Ndo maana kanisa linaitwa ni mwanamke, si ndio jamani? Kanisa ni bibi harusi. Kanisa lisipoomba mabaya yanaingia kwenye taifa. Kanisa likinyamaza mambo yanaenda vibaya. Kwa nini? Ni mwanamke. Kanisa anaitwa mwanamke. Sisi ni mwanamke, uwe mwanaume, uwe mwanamke, uwe babu, uwe bibi, uwe mtoto, maadamu ni kanisa, mbele za Mungu linasomwa ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi yetu kanisa hapa duniani ni kuomba. Sasa kwenye familia sio kanisa, kwenye familia mwanamke pale kwenye familia ndo mwombaji, na maombi ya mwanamke yaliyochangamana na machozi yana kibali kikubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo kama tutakaa kwa umoja na tukasimama kwa pamoja tukawa waombaji, Na mama akasimama kwenye nafasi yake, baraka huwa zinaamuliwa. Yaani Mungu kuamuru mema yaende mahala fulani ni rahisi sana kuliko mnavyojua. Kuliko mnavyojua. Kwa sababu Yesu alimuuliza hivi, alipomwambia mama moja, umesamehewa dhambi zako. Sasa Mafarisayo wakashangaa, huyu nani mpaka anasamehe watu dhambi? Wakamuuliza, wewe una mamlaka gani ya kusamehe watu dhambi? Akawauliza hivi, lililo gumu ni lipi? Kumwambia mtu umesamehewa dhambi zako au kumwambia mtu ambaye tangu amezaliwa kiwete, jitwike godoro lako uende? Lililo gumu ni lipi? Kumwambia kiwete, si ndio? Lakini kama ninawaambia watu waliozaliwa viwete tangu matumboni, namwambia jitwike godoro lako ondoka, na anaondoka anaenda. Sasa nashindwa kumwambia mtu umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitaka kuwaonyesha kwamba nina mamlaka ya kuamuru jambo na likawa. Na mpaka leo familia inapokuwa na umoja, inapokaa pamoja kwa umoja na kuomba pamoja, unakuwa na nafasi ya kuiombea hiyo familia. Mungu kuamuru mnayotaka ni rahisi sana kuliko unavyofikiri. Anasema ni rahisi, yani inawezekana usiku wa leo ukalala na machozi, kesho ukaamka na furaha. Kwa Mungu hilo linawezekana. Leo kalala kiwete, kesho unatembea. Kwa Mungu hilo linawezekana. Kwa sababu yeye sio kama sisi wanadamu mpaka uombe ushauri, mpaka usaidiane na vitu fulani. Anasema akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Sasa familia nyingi zimepoteza umoja. Na hapa anasema huko ndiko nilikoamuru baraka na uzima. Sema maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Baraka, amani, furaha, utoshelevu. Mna utoshelevu. Mna utoshelevu. Mnamwomba Mungu anaitikia. Na kuwa katika kuomba na Mungu anajibu. Mna ule upendo wa agape kwenye hiyo familia. Sema hii familia imebarikiwa. Leo watu wanapima baraka za Mungu kwenye mali. Usipime baraka za Mungu kwenye mali. Kwa sababu wapo wakina Abudi wale, Waabudi sijui wale Wahindu wale huwa wanaomba miungu kabisa. Hawamjui hata Mungu wa kweli. Lakini unakuta wana mali. Wako wa China hawajui hata Mungu wa kweli. Wao wanasujudia vitu vya ajabu ajabu. Angalia zile sherehe zao za mwisho wa mwaka. Wanasujudia madudu ya ajabu ajabu. Lakini wana mali. Baraka za Mungu ni kumpata Mungu kwenye familia. Unapompata Mungu kwenye familia, yeye anakuwa utoshelevu wa kila kitu kwenye hiyo familia. Nakuta mnaishi kwa furaha, mnaishi kwa amani, hamupungukiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamupungukiwi. Hamupungukiwi. Lakini unaweza ukawa na madudu yale, ukawa na magari na majumba na madudu dudu yote, matakataka yote, lakini unakuta umepungukiwa na afya, umepungukiwa na upendo, umepungukiwa na amani, umepungukiwa na umoja. Hakuna umoja. Lakini wana madudu madudu yote. Umoja haupo. Wakikutana unafikiri wanyama wakali wamekutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja hamna. Ndio unaweza kukuta watu wana labda ana cheo kikubwa huko serikalini. Ana nafasi ya heshima kabisa, lakini rudi kwenye familia pale chini anapotokea, pale nyumbani anapotokea, nakuta yeye na mama wamepishana. Mama ana ziara zake, baba naye ana ziara zake. Hakuna mawasiliano hapa katikati. Mama anaruka na house girl na house boy, baba anaruka na house girl. Hakuna umoja hapa katikati. Wako siko familia. Lakini ukiona wana magari, wana vyeo, wana nini, hawana amani, hawana baraka za Mungu. Wana vitu, hawana baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana baraka za Mungu. Familia yenye baraka za Mungu wanakuwa na umoja. Hata kama baba amesafiri, mama anajua ameenda wapi, watoto wanajua ameenda wapi. Anarudi leo, mama anajua leo baba anarudi, Watoto wanajua leo baba anarudi, anaandaa chakula pale, baba anarudi, anaandaa nyumba baba, na watoto wanakaa standby, baba anarudi. Haina baraka za Mungu. Baba anaweza karudi, anapita labda anapita barabarani huko, anaona viazi njiani, anaona nyanya njiani, anawaza kabisa nichukue, lakini namchukulia nani? Na nyumbani ana mke na watoto. Akikumbuka tu namna wanavyoishi, anamchukulia nani? Anaongeza gia, twende. Anamuuliza dereva, nikuchukulie? Wewe uchukue. Sisi vipo. Si kwamba vipo. Amani hamna. Kwa hiyo vitanunuliwa, dereva atarudi navyo kwake. Kuna watoto hawamtaki Mungu, ndio wiki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wako watoto wengine jeuri, mama ukamjua Mungu vizuri, baba ukamjua Mungu vizuri, wenyewe hawataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenyewe hawataki. Kwa sababu amekuzidi labda elimu, anaona mtafuta Mungu ni kujichelewesha. Au wazee ndio maana wanatafuta Mungu. Sasa hii ndio wiki yake, peleka hayo mbele za Mungu. Mungu, familia yangu hii. Mungu, watoto wangu hao. Mungu, mume wangu ndo huyu. Hataki mambo ya Mungu. Hakutaki wewe. Mshtakie mbele za Mungu, sio kwa ubaya. Mshtakie kwa amani kwamba nataka Mungu, familia yangu iwe na umoja, tukae pamoja kwa umoja, tufanye mambo yote kwa pamoja. Wewe Mungu unaweza kuifanya familia yangu iwe na umoja, tukae pamoja kwa umoja, tukikuabudu wewe kwa pamoja, tukisali kwa pamoja, tukifanya kazi kwa pamoja, tukilea watoto kwa pamoja, kila tunachofanya kwa pamoja. Uone kama Mungu asijibu. Mungu si dhalimu hata asipojibu. Sio besi ni kubwa hata sielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu sio dhalimu. Sio dhalimu. Na hakuna kitu kizuri kama kukaa pamoja kwa umoja. Fikiria unakuja kwenye maombi hivi, mmekuja wote wawili, baba na mama. Hata mnapoondoka, hata kama ibada imechelewa kuisha, mkaondoka saa 2, hakuna wa kumlaumu mwenzake, wote tulikuwa ibadani. Kwa hiyo mkao unaanza kukolezwa, baba anavumilia kwa sababu tulikuwa wote ibadani. Unakuta kuna amani, yani pana amani. Hata kama yatapigwa makande, pana amani. Hata kama linapigwa dona na mlenda, pana amani. Litalika, litashuka. Tumechelewa kwenye maombi, tumepitia vibamia na dona letu, tumekula na watoto, tumelala. Kuna amani, yani hata ndoto mtakazoota ni za haleluya, atukuzwe Mungu. Lakini mwenzako anaweza kala biriani au pilau pasipo amani, anaota anakimbizwa na upanga, anafukuzwa na kisu, kwa sababu amani hamna ndani ya familia. Mmetoka wote hapa bwana, tumechelewa sasa, haraka haraka tunapika nini? Chukua mlenda hapo. Bamia linaitwa. Chukua bamia hapo. Unga upo, upo. Dona ile ipo, ipo. Kwa hiyo mama anakoka jiko, watoto wanashika hiki, baba anajua tumechelewa. Mvumilivu. Lakini kama baba anasali au mama anasali, baba asali, yani unarudi tu na maswali mazito. Ibada yote inaharibika baada ya kukutana tu na mwenzako. Ibada yote ilishabomoka. Sababu jicho lile tu unaona amesha kuuliza maswali yote. Unatoka wapi, ulikuwa wapi, kwa nini umechelewa, utapika saa, yani hajaongea, jicho tu unaona kabisa kashanimaliza. Sasa namna hii familia ni ngumu kupata baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio wiki yake. Tunaposema ni wiki ya maombi ya familia, ipeleke familia hiyo mbele za Mungu. Hakuna kitu Mungu hawezi kufanya, hakuna. Haleluya kanisa. Wakati mwingine ni vile hatujatendewa na Mungu. Kuna vitu tunaona kabisa kwamba hili au huyu au huyu anahitaji sijui maombi ya aina gani. Si kweli. Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Hakuna kitu Mungu hawezi kufanya. Twende kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 13 mstari wa 8.
Mwanzo 13 mstari wa 8. Tupo kwenye kipengele cha zipo familia zimepoteza umoja. Madhara ya kupoteza umoja, napoteza baraka za Mungu. Madhara ya kupoteza umoja, tumepoteza baraka za Mungu. Mwanzo 13 mstari wa 8. Anasema hivi, Mwanzo 13:8. Anasema Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi ni ndugu. Sisi ni ndugu. Anachoogopa Ibrahimu hapo kupoteza baraka za Mungu. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na mifugo mingi sana, alikuwa na wachungaji. Wachungaji si kama mimi, wale wachungaji wa mifugo. Lutu naye alikuwa na mifugo na alikuwa na wachungaji wa ile mifugo. Kwa hiyo ikatokea mahala fulani wachungaji wa Ibrahimu wakafarakana na wachungaji wa Lutu. Ule ugomvi ukaja kwa mabosi zao, yani wachungaji wa Ibrahimu wakaja kulalamika kwa Ibrahimu na wachungaji wa Lutu wakaenda kulalamika kwa Lutu. Sasa unajua kila mtu anapoenda kulalamika kwa bosi wake anaongeza na chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweka na chumvi pale. Lakini Ibrahimu alijua kwamba nikigombana na Lutu, na Lutu ni ndugu yangu, madhara nitakayopata, nitakayokosa yapata, nitapoteza baraka za Mungu ambazo zimeamuliwa palipo na umoja. Japo Lutu alionekana amekuja kwa ghadhabu, ndo anamaliza Ibrahimu kwa hekima, anasema mimi na wewe ni ndugu, tusigombane. Kwa nini kugombana wakati mimi na wewe ni ndugu? Ibrahimu si kwamba anaogopa ugomvi, hataki kupoteza baraka ambazo Mungu alimwahidia Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia mimi na wewe ni ndugu, haina haja ya kugombana. Wewe ukisema nitaenda upande huu, mimi nitaenda upande huu. Wewe ukisema unaenda upande huu kushoto, mimi nitaenda kulia. Tusigombane ndugu yangu. Ni wanafamilia, walikaa pamoja. Kwa sababu wakati Ibrahimu anatoka kwenye nchi ya baba yake, alitoka na Lutu. Kwa hiyo alikuwa ni sehemu ya familia yake. Na Ibrahimu hakutaka apoteze ule umoja waliokuwa nao tangu mwanzo. Ndio maana machafuko yalipotaka kuja akayapanchi kwa kumwambia hatuna haja kugombana, mimi na wewe ni ndugu. Chagua, ukienda kushoto mimi nitaenda kulia, ukienda kulia mimi nitaenda kushoto. Kwa nini hataki kupoteza baraka zinazopatikana ndani ya umoja? Katika umoja Mungu ameamuru nini? Baraka. Na kupitia uzao wa Ibrahimu akazaliwa Yesu Kristo, ni baraka. Uzao wa Ibrahimu wamezaliwa mitume, wamezaliwa manabii, ni baraka. Ibrahimu anakumbuka vizazi hata vizazi, ni baraka. Waislamu wanamtaja Ibrahimu, Wakristo wanamtaja Ibrahimu, ni baraka. Kizazi mpaka kizazi kinamtaja Ibrahimu. Alitunza zile baraka kwa kukataa magomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitunza. Kule wanamuita baba yao wa imani. Sisi huko Kristo tunamuita baba wa imani. Baraka. Hizo ndio baraka. Yaani wao wanaamini kabisa Ibrahimu alikuwa nabii wa Mungu. Sisi huku tunaamini Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Kupitia uzao wake amezaliwa Yesu Kristo. Ni baraka. Lakini angalia huyu Ibrahimu alivyo na hekima, anakataa magomvi na ndugu yake Lutu. Anamwambia mimi na wewe ni ndugu, tusigombane. Hao wachungaji wasitugombanishe. Leo wapo wazazi wanagombana, wanagombanishwa na watoto. Katoto kanapeleka umbea kwa baba yake. Katoto kingine na yeye kanapeleka uongo kwa mama yake. Na wao wazazi badala ya kusema watoto hao tumewazaa, wametukuta hao, wasitugombanishe, unakuta mama anamwamini mtoto kuliko mume wake. Baba na yeye anamwamini mtoto kuliko mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko.
Hiyo kwenye familia, ikifikia hapo familia hii kupata baraka za Mungu ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani fikiria, mimi nimesota na mke wangu tangu A, alafu leo tunazaa watoto eti watoto wanatufarakanisha. Tuko sawa kweli? Hatuko sawa. Au wametukuta tena ni wapangaji. Mnajua kama watoto ni wapangaji, kwa sababu siku ya siku wote hawapo, kila mmoja kaingia kwenye mbuga yake, wanawaacha nyinyi wenyewe wawili. Kwani nyinyi hamjatoka kwa wazazi wenu? Hakuna aliyebaki kwa wazazi wake? Si tumetoka? Unaangalia leo unaona kabisa wewe uko hapa, dadako fulani yuko sijui mkoa fulani, kakako yuko sijui mji fulani, wazazi wamebaki wenyewe. Sasa kwa nini wapangaji waje wawakorofishe? Lakini ziko familia za aina hii wanakubali kugombana kisa mwanangu ameniambia mamake amefanya hivi, na anaamini kabisa amefanya hivi, hata nitambua, na anataka aonyeshe kwa mwanae kwamba nitamkomesha mamako. Anakuja anamsema mbele ya mtoto wake. Na baba na yeye akisikia la kusikia anajua kabisa yeye amefanya hivi, nitamkomesha. Anamsema mke wake mbele ya mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia ya hivyo kupata baraka za Mungu ni ngumu. Kwa hiyo Lutu alijua, Ibrahimu alijua kwamba huyu Lutu nimesafiri naye mbali. Hao wachungaji hao tumewachukua tu wanatuchungia mifugo yetu. Wasitugombanishe. Wasitugombanishe. Kama umegombea malisho huko ni wao. Kama umegombea maeneo ya kunywesha mifugo ni wao. Mimi na wewe tubaki ndugu. Kwa hiyo Bwana tusigombane, nenda huko, mimi naenda huko kwa amani kabisa. Ndio maana hata Mungu aliposhuka kwenda kuchoma Sodoma, mnakumbuka alipitia kwa nani? Alipitia kwa Ibrahimu. Ibrahimu angekuwa haelewani na Lutu, wangeachana vibaya, Mungu asingepitia kwa Ibrahimu. Kwa sababu anapitiaje kwa Ibrahimu? Ibrahimu mwenyewe na Lutu hazivi. Hata angemwambia Bwana naenda Sodoma kule, naenda kuchoma Sodoma na Gomora, Ibrahimu anajua kabisa kule yuko Lutu ambaye hatuelewani. Akasema, hey, Mungu bora umefika. Yaani Sodoma kule hakufai. Kachome upesi. Akijua kabisa adui yangu yupo kule ataangamia. Lakini angalia, Mungu aliangalia moyo wa Ibrahimu wa kumpenda ndugu yake. Alipopita kwake kumwambia tunaelekea Sodoma, Ibrahimu akaingia kwenye maombi. Ukikuta watu wenye haki 50 utaua? Anamwambia hapana. Ukikuta 45 utaua? Yaani anamwombea Lutu, anajua kabisa ndugu yangu yupo kule. Kwa nini? Umoja ule, umoja wa Lutu na Ibrahimu hataki upotee. Katika umoja Mungu ameamuru baraka. Akabembeleza, ukikuta 20, ukikuta 30, wewe ukikuta 10, Mungu nimedumu sana kuomba kwako. Ukikuta 10 je? Akipiga hesabu familia ya Lutu hawafiki hata 10. Maana Lutu alikuwa yeye na mabinti zake wawili na mke wake wanne. Akasema walau wangefika hata 5, ningeruka kutoka kwenye 10 hapa. Ukikuta 5, lakini akaona wako 4, sema basi. Lakini Mungu unapoombea familia kwa moyo mzuri, anaelewa kusudi lako ndani ya moyo wako. Yaani huna haja ya kusema yote, anajua kabisa huyu amemimina moyo kwa ajili ya familia, lakini kikubwa anachokitaka nifanye kwenye hii familia ni hiki. Mungu alijua kabisa maombi haya Ibrahimu anayaomba, kikubwa anachokitaka nikamwokoe Lutu, wala hakuongea habari za Lutu. Lakini Mungu wa kujua yote alijua kabisa hapa Ibrahimu anaomba kwa habari ya Lutu, yuko kule Sodoma. Ona fadhili za Mungu, akateremkia pale pale nyumbani kwa Lutu. Ndo anakuja anawaambia, mjiponye nafsi yenu, kimbilieni mlima ule pale. Hata alipoona wanachelewa chelewa, anawashika mkono kuwasaidia kwa ajili ya umoja ambao Ibrahimu walishikamana na ndugu yake. Wanapata baraka za kuokolewa kwenye maangamizi ambayo wengine yaliwaangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe simama kwa moyo mweupe kabisa. Hata kama ndani ya familia kuna watu majeuri, wewe omba kwa moyo mweupe. Hata kama ndani ya familia labda unaomba kwenye familia yako wewe mwenyewe, unajua jinsi mume wako anavyodharau kwa mambo ya imani, wewe omba kwa moyo mweupe. Mungu anajua yeye cha kufanya.
Wala huna haja ya kumwelekeza. Akili yake iko mara elfu mara elfu ya akili yako. Anasema kama vile mbingu zilivyo juu sana, ndivyo na akili ya Mungu iko juu sana. Wewe omba kwa kumainisha. Usianze kusema siombei familia, bwana niombe, nijiombee mwenyewe, niombe na mambo ya watoto wangu. Hii ni wiki ya familia. Omba juu ya familia yako. Huyo huyo ambaye unamwona leo hafai, Mungu akimkarabati atafaa kabisa, nakwambia. Wako watu nawajua hapa kanisani wanasali hapa, wamama ndo walitangulia kuokoka na wakasali wao karibu miaka 2, lakini aliposimama kuomba kwa habari ya familia yake, mume alipokuja, waume zao walipokuja kuokoka, wameenda spidi kuliko wake zao. Yaani amekuwa na hatua kubwa na nzuri ya kiroho kuliko yeye mke aliyetangulia. Kwa hiyo huwezi kujua Mungu anapombadilisha huyo mtu baadaye atakuja kuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie leo yukoje. Usiangalie leo yukoje. Peleka familia yako kwa moyo mweupe kwamba Mungu, ninatamani familia hii ikujue wewe, ikutumikie wewe, iishi mapenzi yako, tuenende katika kweli yako. Badilisha moyo wa mwenzangu, badilisha moyo wa watoto wangu, badilisha moyo wangu mimi mwenyewe. Kama unajijua na wewe ni maji ya vuguvugu ndani ya wokovu, ndani ya hiyo familia, mwambie Mungu, ninatamani kuwa vizuri na wewe. Mungu atakaposhikamana na familia yako, utaziona baraka zake, utauona upendo wa Mungu kwenye hiyo familia. Mtakaa, mtashauriana, kwa sababu mnapokaa kwenye familia bila Mungu, adui anakaa katikati ya familia. Kazi ya adui ni kuchochea magomvi. Ndio maana mtu anaweza kaamka asubuhi tu amekasirika tangu kwenye ndoto. Anasema mbona jana tulilala vizuri? Kaamka tu ana hasira kweli. Kwa nini? Alipolala adui akaja akapanda magugu ndani yake, akapanda magomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Hakuna maombi, hakuna Mungu pale. Adui anakuja anaingiza cha kwake. Lakini ukiwa mtu wa kuiombea familia, Mungu akiwa katikati yenu, mnakuwa na amani, mnajadili vizuri, mnapanga pamoja, mnamsihi Mungu pamoja, mnamsihi Mungu pamoja, mnasali, na mnapomaliza kusali mnashikana mikono kama familia, mnasema ile neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nasi sasa na hata milele. Amen. Mmeshikana baba, mama, watoto wote mnaokaa hapa nyumbani, mumeshikana pamoja. Ni rahisi sana hiyo familia kuinuliwa, kwa sababu kila siku mnaamuru upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, neema ya Bwana Yesu. Neema ni upendeleo, maana yake mnamwambia Mungu alete upendeleo kwenye familia, alete yale tunayoyataka kwenye familia. Mumeshikana pamoja, ni rahisi sana kuliko familia ambayo inaamka tu hakuna umoja, kila mmoja anaombea chumbani. Ni tofauti. Maana kuna familia mnaweza mkakaa pamoja, kila mtu anaombea chumbani, na wengine hawaombi kabisa, anaingia tu kulala. Mahala popote mnapokaa pamoja, hata kama mko watatu, wawili familia moja, mmoja sio familia hiyo, lakini mnakaa kama familia, lazima muombe pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakaa pamoja, mko wanne, watano, sita, saba, hata kama ni familia tofauti, lakini kile kitendo cha kukaa pamoja, hiyo tayari ni familia. Lazima msali pamoja, muamuru mambo pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Muamuru mambo pamoja na mshiriki neema pamoja. Wangapi wanasali pamoja kama familia? Baba, mama na watoto wake. Wangapi wanasali single single? Hata kama mnakaa wengi kwenye hiyo nyumba. Unaona? Wanaosali kivyake vyake ni wengi. Yaani kivyako vyako. Ile sio nzuri sana. Yaani kama uko peke yako, sali hivyo. Lakini kama unaishi na watoto, hata kama ni wadada zako, hata kama ni wandugu zako, Lazima mjenge umoja. Katika umoja kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waswahili wana methali walisema kidole kimoja kivunji chao, si ndio? Lazima kishirikishane na kingine. Sasa kibibilia umoja unamshitua mpaka Mungu. Umoja unavuta. Sisi kule kwetu mvua ikitaka kunyesha inaanzia mlimani. Siku moja nikahoji, kwa nini kila mvua ikitaka kunyesha inaanzia mlimani pale? Kuna mlima ule wa Livingstone umezunguka hivi. Tuko katikati. Maana tuko kanda ya ziwa Nyasa hii. Kwa hiyo umezunguka ule Livingstone, umeenda mpaka Malawi, umezunguka hivi. Tuko bondeni hapo. Sasa mvua ikitaka kunyesha inaanzia kule mlimani. Unaona ule mlima tayari una mvua. Mvua ile imeshukia pale. Alafu baadaye ndio inakuja huku kijijini. Nikahoji kwa nini inaanzia kule? Mmoja akaniambia kwa sababu ule mlima uko karibu na mbinguni. Si kweli. Hakuna mlima uko karibu na mbinguni. Ukiwa mbali ndio unaona kama umejiunganisha na mbingu, lakini hauko mbinguni. Ukienda pale mbingu inaonekana iko mbali vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikagundua kwamba mlima ule umeshikamana, yani hakuna mahali umeachia mwanya, umezunguka hivi, umejishikamana, yani umekamatana pamoja, umezingira. Kwa hiyo Mungu anaposhusha baraka za mvua lazima zianzie penye umoja, alafu inakuja mpaka huko kwa sisi ambao tumetawanyika tawanyika, tumekaa kila mmoja na kanyumba kake, kanyumba kake, inashuka inakuja mpaka huko kwetu. Akasema ndio maana ule mlima unaitwa Livingstone, umeshikamana, hakuna mahali umeachia. Umoja umekamatana hivi. Ule umoja unavuta baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa peke yako peke yako, kama labda uko mwenyewe, lakini mko wawili, mko watatu, shikamaneni pamoja, ombeni kwa pamoja. Naweza kusema leo tusome neno. Nasoma neno, namaliza kusoma neno, mnalichambua. Unachambua wewe baba, unawatesti na watoto haya, na wewe hebu chambua hapo. Umeelewaje hili neno? Mtoto naye anasema mimi nilivyoelewa hapo Mungu anasema hivi na hivi na hivi na hivi. Vile atakavyochambua. Haya baba na wewe, kama mama ndo alisoma hilo neno, baba na yeye kwa kweli hapo mimi naona Mungu anatuagiza hivi na hivi na hivi na hivi. Haya wewe mwenyewe msome neno na wewe unachangia pale. Sasa kulingana na neno hili leo tunaenda kupiga roho fulani inayofuatilia familia yetu. Mnakubaliana pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema wawili wenu watakapoomba jambo lolote kwa pamoja, watakapoomba kwa pamoja jambo lolote watatendewa na nani? Na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo mnapatana pale pamoja kwamba leo tunashambulia nini? Tunashambulia madeni. Leo tunashambulia nini? Tunashambulia pepo la umaskini. Leo tunashambulia nini? Tunashambulia wachawi wanaotembelea hii nyumba. Mnainuka, mmepatana pamoja, mmenia pamoja. Haraka sana. Haraka sana. Haraka sana Mungu anafanya. Kwa sababu Mungu anaheshimu umoja. Anaheshimu umoja. Ndio maana anasema katika umoja nimeamuru baraka. Nimeamuru baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Wakati fulani nakumbuka tulikuwa tunaomba kwa kushikana mikono na mama. Hatuna mtoto wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma neno, tunalichambua lile neno, tukimaliza tunasimama, leta mikono hivi. Kwa hiyo unaanza kuomba hapo, unaanza kuomba hapo, unaanza kuomba. Kwa hiyo unakuta tunachocheana moto, tunachochea. Badala ya kwenda mwendo wa lisali moja tunajikuta tumeomba masaa mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta hata kufarakana mnaogopa kwa sababu kuna vitu mmemwomba Mungu na mmeshikamana pamoja. Hasa mnaanza hapo tukifarakana, baadaye kuomba itakuwa na mmepatana kwamba maombi haya tunaenda naye labda siku 21 ya kushikamana, na mnasimama na andiko, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nipo katikati yao. Sasa tuko wawili hapa Bwana yake watatu Yesu. Bwana asifiwe sana. Hivyo mnaenda hivyo mnaenda. Tuliwahi kuhamisha mkorofi mmoja kwa maombi ya kushikamana.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kiongozi wadhibiti watoto. Hamna shemasi leo. Watoto watulie sehemu moja. Tuliwahi kuhamisha mkorofi mmoja ambaye tulikuwa tukimaliza maombi anamuwinda mama, anaanza kumkorofisha. Tunamaliza maombi ya kushikamana, anamuwinda mama, anaanza kupambana naye. Nikamwambia huyu atakuwa tunamharibia vitu vyake. Kwa hiyo usipambane naye kimwili. Tuingie kwenye maombi. Tukaingia tena maombi ya kushikamana yale yale. Kamata mikono, kamata. Tumesimama na neno. Omba, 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 naenda kulala. Ndo nafunuliwa sasa chumbani kule. Anaishi na mtoto, kumbe si mtoto, ni ndege fulani hivi analia, fyu, anapiga mluzi, fyu, yuko kama bundi lakini sio bundi. Wangapi wanamjua huyo ndege? Anapiga kama mluzi, fyu. Sasa sisi tulikuwa tunajua ni mtoto, kumbe ni huyo ndege. Sasa siku ile ndo kilinoga. Tumeomba, tumenia pamoja kwamba huyu kwa nini kila tukimaliza maombi kutoka nje anakukorofisha? Au kuna vitu vyake tuna maana tulikuwa tunapakana chumba cha kwetu cha kwake. Nasema hatuna haja ya kupambana naye, twende rohoni. Tukashikana, tukatafuta andiko ambalo Mungu atatufunulia, niite nitawaitikia, nitawaonyesha mambo msiyoyajua. Tukasema haswa hatujui kinachoendelea huko. Tunataka tujue. Kwa hiyo tukashikana mikono, omba, kwenda kulala, nikaona lindege liko kule kitandani kwake. Wewe si tunaona mchana ni mtoto, kumbe ni ndege. Nikaanza kulinyoshea mkono, kumbe wewe ndio unatusumbua. Likatoka pale nje ya nyumba tuliyokuwa tunakaa, kulikuwa na limwembe likubwa, akakimbilia kwenye limwembe. Nikaona nimefika na mimi kule kwenye limwembe, piga fimbo. Likatoka likarudi tena chumbani, nimefika, piga fimbo. Tukafukuzana, fukuzana, fukuzana, tunaamka asubuhi. Washitoka kuamka asubuhi, kimeumana wenyewe kule, yeye na mwenzake kimeumana. Kwani nani anakutaka? Nani anakutaka? Naondoka na usinitafute. Baba katoka na begi. Nikamwambia mwenzangu, Mungu anajibu maombi. Kufika saa 4, mama kumbe na yeye ametoka na hasira, kaenda kutafuta lori. Kampa dalali kazi, nitafutie chumba. Huyu mshenzi ameondoka, akirudi hapa hakuti chochote. Kaja kahamisha vitu vyote, pakia kwenye lori, kaenda anakojua yeye mwenyewe. Tumebaki pale tunashangilia ushindi. Tunasema wapo watu waliokuwa wanasumbua tunapoomba, wameondoka kama upepo. Mama kaondoka, baba kaondoka na begi ndogo tu ya mgongoni, na anaondoka na tukana, usinitafute mshenzi mkubwa wewe, hivi na hivi, anaenda. Mama naye anasema nitakukomesha, kaenda kubeba lori, hamisha kila kitu, wakakiacha chumba. Wao wanafikiri ni wao, kumbe ushindi tumeupata, tumepiga ile tegemeo lao, wao mwilini wamepokea tu. Usiku wa pili wake tunaomba, tunabubujika, hakuna tena wa kuzuia zuia, tunabubujika. Imba tenzi namba fulani, imba tenzi namba asi, pako huru, pako huru. Tunamaliza maombi, mtu kakusimamia mlangoni. Maombi ya umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama na sisi tungekuwa kila mmoja kivyake vyake, ndio ile Mungu nakushukuru, nilienda mjini nimerudi salama kwa kweli. Hata ile machinga pale ilipoyumba hivi ukanisaidia nikakaa vizuri. Unamaliza unalala, tusingemhamisha mkorofi. Maana maombi ya mtu mwingine, yani yeye anaona, anaangalia tu alienda mjini amerudi vizuri, Mungu kamtetea, kamaliza. Kuna zaidi ya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna zaidi ya hayo na maombi yenye nguvu ya pamoja. Wangapi wataanza kuomba pamoja? Kama unakaa na yoyote ajue kuomba, mshirikishe. Kwa sasa tunatafuta umoja, tunatafuta ile baraka inayopatikana kwa pamoja, kukaa pamoja kwa umoja. Mshirikishe, usikae na usigeli ukamwona kama usigeli atakufaa kwenye maombi. Na unaona huyu usigeli mimi naomba naye wa nini? Usigeli wewe, soma Biblia, usigeli ndo alimponya Naamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwambia baba, huo ugonjwa kule kwetu kuna mtumishi wa Mungu, ukienda utapona. Wangemchukulia kama mfanyakazi wa ndani, wasingepata ule uponyaji wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kukaa na mtu wa ndani ukamwona wa kawaida, kamatana naye kwenye maombi. Na hata kama umeletewa usigeli gwiji, utamjua kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja na mambo yake, utamjua kwenye maombi. Shikamana naye. Maliza maombi, mwambie tushiriki neema pamoja.
Leta mkono, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu, kwa kumaanisha uone ushirika kweli unatiririka, ukae pamoja nasi. Kama na roho zingine hatapokea ushirika wa Roho Mtakatifu, yatalipuka pale pale. Hapana, hapana, hatutaki ushirika huo, sisi tuna ushirika wetu. Unaona, laza chini, unaanza kushughulikia ile roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama na roho chafu hawezi kupokea ushirika wa Roho Mtakatifu, atakataa tu. Umeomba vizuri, unasema kwa kumaanisha, umekamatana vizuri, awe utasikia tu hatutaki ushirika huo, tuna ushirika wetu. Sema nilikuwa nawatafuta nyinyi. Unamfungua huyo, anakuwa ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo unakuta watu wanaishi na mahusiano wachawi, wanaishi na wafanyakazi wa ndani wachawi, kwa sababu maombi ya pamoja hayapo. Hayapo. Kama mna maombi ya pamoja, mnakaa pamoja kwa umoja, kibaya kitajiweka wazi, kitajulikana tu. Twende andiko la mwisho, tuingie kwenye maombi. Wafilipi 2:14 mpaka 13. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili mstari wa 14 mpaka wa 15. Wafilipi sura ile ya pili 14 mpaka 15. Anasema hivi, mstari wa 14 anasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Mnaonekana kuwa kama mianga, manake nuru, kama mianga katika ulimwengu. Kwa hiyo Mungu anataka kwenye familia pasiwe na mashindano. Usifanye kitu kwa kushindana na mwingine, pasiwe na manunguniko. Pasiwe na manunguniko. Usiseme nafanya hivi nimshinde dada, nafanya hivi nimshinde kaka. Fanya kwa pamoja, pasiwe na mashindano. Pasiwe na mashindano. Nafanya hivi nimkomeshe ndugu yangu, nimwonyeshe kwamba na mimi ninazo. Ukifanya hivi baraka za Mungu zinakukimbia. Kwa umoja, ili muonekane kama nuru katika ulimwengu huu tunaokaa, katikati ya vizazi wasiomjua Mungu. Waone familia ile kuna nuru, familia ile kuna nuru, familia ile kuna nuru ya Mungu iko pale. Usishindane hata na mume wako na mke wako, msishindane. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakataa kushindana. Usishindane. Yeye amekuja juu, wewe shuka. Atamaliza tu. Sasa wengi kushuka hatutaki. Hasa wanaume hatutaki kushuka. Akija juu wewe shuka, msubiri hapa chini. Si ameenda juu, atashuka tu. Akishuka mkabe maswali vizuri. Ulikula bangi, ulikula pombe, ilikuwaje? Mbona ulikuja juu sana? Kipindi hicho ametulia. Ataanza kujisikia hatia. Akiangalia kweli alikuwa juu. Lakini yuko juu, unamtupia maneno kule kule juu. Mmeshindana, tashindana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtashindana. Awe ni dada yako, awe ni mdogo wako, akiwa juu wewe shuka. Msubiri akishuka, muulize ilikuwaje ndugu yangu jana kuniambia maneno kama yale? Ilikuwaje ndugu yangu jana kunifanyia kitendo kama kile? Angalia Ibrahimu anamwambia, wewe na mimi ni ndugu, wala tusigombane. Jichagulie, ukienda huku mimi nitaenda hivi, ukienda hivi mimi nitaenda hivi. Wewe na mimi ni ndugu. Una dada msemaji sana, akija juu wewe shuka, mwambie mimi na wewe ni ndugu, hilo lisitugombanishe. Wengine wamebarikiwa, wanakaa dada, kaka, mdogo mtu, mdogo mtu, mama, bado wanakaa familia.
Ili Mungu azilete baraka pale, anataka umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Wakati fulani nilikuwa nakaa kwa ndugu yangu mimi hapa hapa Dar es Salaam. Nilikuwa nakaa kwa ndugu yangu. Kaka yangu ndo ananipokea. Nikafikia pale, nikawa nafanya biashara. Lakini ikawa kila mtu kivyake vyake. Kila mtu kivyake vyake, yani kila mtu anatunza hela kivyake. Mimi nikawa napata sana hela kwa sababu ya ujana na ulimbukeni wa kuingia Dar es Salaam. Nikawa nazitumia vibaya sana. Nikawa nazitumia vibaya. Mwenzangu walau aliwahi wahi, amekuwa na uzoefu na mji. Siku moja akaniita akaniambia, wewe unafanya biashara, unapata hela, mbona sioni ukifanya kitu cha maana? Nikamwambia ni kweli, yani napata hela, niseme tu ukweli, ile biashara inaniingizia sana hela, lakini sielewi hela natumia tumia. Akaniambia matumizi yako yakoje? Nikamwelezea, akasema unaona sasa. Kwa hiyo tunafanyaje? Akasema sasa njoo ndani. Tukaingia chumbani kwake. Kipindi hicho na yeye hajaoa. Akafunua mto. Akasema unaona hapa mimi ninachopata huko nitakuwa nakuja naweka hapa. Na wewe utakachopata hakikisha unakuja unaweka hapa. Sawa sawa. Unafunika na mto, unafunika na hii shuka. Sawa sawa. Tunakaa wawili. Nilikuwa nakaa na kijana mwingine wa ndugu yetu anasoma na mdada wa kazi. Kwa hiyo tukaanza. Mimi nakuja nimeokota ka 50 naweka pale. Sasa ninapoleta nakuta mbele kuna katita kahela. Kananitia moyo, mwenzangu kaweka nyingi, naweka. Tukajikuta ndani ya muda mfupi tumekusanya hela nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku akaniambia bwana, hela zishafika 600,000 kwa kipindi kile. Kwa hiyo nenda nyumbani. Kajenge, kamjengee mama jiko, kamwekee na kafensi pale, kafanye na hivi. 600,000. Kwa miaka ile nilikuwa na nguvu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipatana, tulipopatana Mungu akaweka mkono pale. Kwa hiyo nikija natupia na yeye akija akikuta anakuta alizoweka yeye zimekuja zingine ngeni na yeye anaweka. Tumepatana, wawili wenu watakapopatana jambo lolote duniani watatendewa na nani? Na Baba yenu aliye mbinguni. Na tulikuwa hatujaokoka. Lakini Mungu anabariki umoja. Kala 600 kale mimi nikasafiri nako nikaenda kijijini. Mwita fundi, chola hapa, linganisha na ile nyumba kubwa. Chola hapa ifanane. Fundi kujenga nitakulipa shilingi ngapi? Ananiambia 13,000. Hey, hii nyumba ilingana, ananiambia 13,000. Sasa huku na 600,000, unaona hela zote bado. Tofali lenyewe ilikuwa shilingi ngapi? Tofali la kuchoma kati ya shilingi 20 au 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda kuongea na mwalimu wa shule kwamba matofali nimenunua sehemu fulani, naomba wanafunzi wakasombe. Anakuambia chochote utakachonipa, ukinipa 2000, 3000, mimi nakupa darasa wakasombe. Kwa hiyo niliona 600,000 ndogo Dar es Salaam, nikaenda mahala 600,000 ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati naondoka nikamwambia itatosha kweli? Akaniambia kule mkoani hela ina nguvu. Hii unaiona ndogo hapa, kule ina nguvu. Tofali shilingi 20 limeshachoma. Kati ya 20 au 40 kipindi kile. Haya, magari hamna, wasombaji ni wanafunzi. Mwalimu anakuambia ukinipa 3000, 2000 nakupa darasa wakasome. Wanaotoka mikoani wanajua miaka ile utaka kuhamisha kitu ni shuleni, unaenda kuongea na mwalimu mkuu, anakupa wanafunzi. Tena wanabembelea kwa kushindana kabisa. Kwa hiyo nikajikuta nimemaliza jengo, nimevuta fensi ya matofali na huku nimeezeka, hela bado ipo. Huku niliona ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, ninaondoka pale, mama amefurahi, amepata jiko zuri na vyombo vya kuhifadhi matakataka, majembe na nini. Kafurahi, naondoka, mama njoo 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 nikubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja, Mungu anaheshimu umoja. Tungekaa hang hang, yani mimi na kakangu na yule kaka tungekaa hang hang, tukikutana hang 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 kama mambo. Nafikiri tungefanya hayo. Tusingefanya. Kwa sababu nilikuwa nakaa kwake, akaweza Ni control. Na wewe unayetakiwa control, wewe mwingine unaweza ukataka umcontrol mdogo wako na asitaki kucontrol. Yaani unamwambia bwana, mimi nimekutangulia, iwe hivi, sitaki. Daima vidogo ndo vinakuwa vijeuri. Vibwana mdogo ndo vinakuwa vijeuri. Namshukuru Mungu alinisaidia, nikamsikiliza, tukafanya kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naamini kwa sababu ya ule umoja, tusingekuwa na ule umoja, nisingefanya. Penye umoja Mungu ameamuru nini? Mwambie mwenzako, kwenye umoja Mungu ameamuru nini? Kwenye umoja Mungu ameamuru nini? Baraka. Tuwe wamoja. Kama unaishi na ndugu, uwe na umoja na ndugu zako. Kama unaishi na familia yako mwenyewe, wewe na mke wako tengenezeni umoja, si kwa faida ya mtu mwingine, kwa faida yenu wenyewe. Ule umoja Mungu ataamuru baraka ziwafuate. Msali pamoja, muombe pamoja, muwe na hazina moja. Namba ya siri ya M-Pesa yako, Tigo Pesa yako, mume wako aijue, mke wako aijue. Hapo ndo pagumu. Mi mama naijua, hata nikidondoka ataokota hilo simu, ataenda kuhakikisha kuacha hata vishilingi hata huko kwenye Tigo Pesa, atahakikisha. Hata ya benki anaijua. Sinafanya kwa kumwogopa, naogopa kukata ule umoja wa Mungu. Yaani simwogopi huyu, namuogopa nani? Mungu asije akamvunja ule, akaharibu ule umoja ule. Kwa hiyo najipendekeza kwa huyu ili Mungu aamuru baraka zake zije. Sasa amesema kwenye umoja nimeamuru baraka. Kwa hiyo mama, nikidondoka kadi yako umekaona, utaenda kuchoma pale kwenye benki, namba ya siri hii hapa. Ziko familia yani akidondoka mmoja marafiki wanasema haleluya, jamaa limekufa. Hivi vyote tunataafisha. Kwa sababu marafiki ndio wanajua mali zake. Mume wake hajui, mke wake hajui, wala watoto hawajui. Lakini kuna marafiki wanajua. Wanajua. Huo sio umoja. Amina. Hata kama familia yako ipo hivyo, hii ndio wiki yake. Tutaipeleka mbele za Mungu, itakaa sawa sawa. Simama kwa miguu yako.